Taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba bunge la Bangladesh limevunjwa kwa mujibu wa taarifa kutoka katika ofisi ya rais. Kuvunjika bunge imekuja moja ya sharti yaliyowekwa na waratibu wa maandamano hayo ya wanafunzi ambao walikuwa wameweka makataa ya saa 9. Waandamanaji wa wanafunzi wamesema kwamba hawatakubali serikali inaongozwa na jeshi, wakiongeza kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus amekubali kuwa ni mshauri mkuu wa serikali ya mpito. Huku hayo yakijiri, chama cha huduma ya polisi ya Bangladesh kimesema kuwa maafisa wake wameanza mgomo. Hadi usalama wa kila polisi utakapopatikana, tunatangaza mgomo, mamlaka hiyo imesema katika taarifa yake. Pia shirika hilo ambalo linawakilisha maelfu ya maafisa wa polisi kote nchini limesema kuwa zaidi ya vituo karibia 450 vya polisi vimeshambuliwa siku ya Jumatatu jana katika maandamano ya kushindikiza waziri mkuu wa nchi hiyo ajiuzuru. Maafisa kadhaa wa polisi pia wameuawa wakati wa maandamano hayo kulingana na maafisa. Idhaa ya BBC katika Bangladesh tayari imekuwa imeripoti kuwa hakuna polisi wala trafiki anayeonekana katika barabara nyingi katika mji mkuu huo wa Dhaka mapema siku ya leo, huku wanafunzi wakionekana katika baadhi ya maeneo wakiendelea na ratiba zao. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba Muhammad Yunus, yaani mpinzani mkuu wa Sheikh Hasina ambaye waandamanaji wanataka awe mshauri mkuu wa Bangladeshi, amekubali. Wanasema mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus, ambaye waandamanaji wanataka ateuliwe kuwa ni mshauri mkuu wa serikali ya mpito ya Bangladeshi, amekuwa akichukiwa kwa muda mrefu na Sheikh Hasina kama ni mpinzani wa kisiasa. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 84 anayejulikana kimataifa kama ni benki kwa masikini anasifiwa kwa kuondoa mamilioni ya watu kutoka kwenye umasikini kutokana na matumizi yake ya kwanza ya mikopo midogo midogo. Profesa Yunus wa benki yake ya Grameen alitunikiwa kwa pamoja tuzo ya amani ya Nobeli kwa kazi yao nzuri mwaka 2006. Lakini Bi Hasina alikuwa amemtaja Profesa Yunus mara kwa mara kama ni mnyonyaji damu na masikini, na akamshutumu benki yake ya Grameen kwa kutoza viwango vya juu vya riba. Mwezi Januari, mahakama ya Bangladesh ilimhukumu Profesa Yunus kifungo cha miezi 6 jela kwa kukiuka sheria za kazi ya nchi hiyo ambazo Profesa Yunus amekosoa kuwa ni hukumu iliyochochewa kisiasa. Na tukitoka huko tuangalie taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba ukiritimba wa Google katika utafutaji katika mitandao ni kinyume cha sheria, jaji wa Marekani amesema. Jaji wa Marekani ameamua kwamba Google ilikwenda kinyume cha sheria ili kukandamiza washindani wake wa kudumisha ukiritimba pamoja na urambazaji katika mitandao na utangazaji unaohusiana. Uamuzi wa kihistoria wa siku ya leo ni pigo kubwa kwa Alphabet, kampuni mama ya Google, na inaweza kurekebisha jinsi makampuni makubwa ya teknolojia yanavyofanya biashara. Google ilishtakiwa na Wizara ya Haki ya Marekani mwaka wa 2020 kuhusu udhibiti wake wa takriban asilimia 90 ya soko la ulambazaji katika mitandao. Wanasema ni mojawapo ya mashtaka kadhaa ambayo yamewasilishwa dhidi ya makampuni makubwa ya teknolojia, huku mamlaka ya Marekani ikijaribu kuimarisha ushindani katika sekta hiyo. Kesi hii wakati fulani imeelezewa kuwa ni tishio kwa Google na mmiliki wake kutokana na utawala wake na utafutaji wa kibiashara pamoja na utangazaji mitandaoni. Bado haijafahamika ni adhabu gani Google pamoja na Alphabet zitakabiliana nazo kutokana na uamuzi huo. Faini au masuluhisho mengine yataamuliwa katika kesi hapo baadaye. Na tunaambiwa kwamba majimbo kadhaa yametaka mtandao wa X kurekebisha taarifa potofu za uchaguzi. Makatibu watano katika majimbo ya Marekani wamemsihi mmiliki wa mtandao wa X Elon Musk kurekebisha programu ya akili mlemba, anakuambia kwenye mtandao wa X, wakisema kwamba katika barua iliyotumwa siku ya Jumatatu kwamba imeeneza habari potofu za uchaguzi. Taarifa kuhusu uchaguzi kutoka Michigan wamesema kwamba walimwambia Musk kwamba Chatbox ya XGrox imetoa taarifa za uongo kuhusu tarehe za mwisho za kura katika jimbo muda mfupi tu baada ya Rais Joe Biden kujiondoa katika kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2024. Ingawa Grok inapatikana tu kwa watumiaji waliojisajili kwa matoleo ya kwanza ya X, habari potofu imeshirikiwa kwenye majukwaa mengi ya mitandao ya kijamii na kufikia mamilioni ya watu, kwa mujibu wa barua hiyo. Na katika bara letu la Afrika, pale Niger, tunaambiwa kwamba operesheni ya wanajeshi wa Marekani kuondoka katika kambi ya Agadez imemalizika. Jeshi la Marekani limefunga kambi yake ya mwisho huko Niger siku ya leo kulingana na matakwa ya utawala wa kijeshi ulio madarakani katika nchi hii ya Saheli inayokumbwa na ghasia za wanajihadi. Marekani imekamilisha operesheni ya wanajeshi wake kuondoka katika kambi ya Agadez kaskazini mwa Niger baada ya utawala wa kijeshi uliotawala kwa mwaka mmoja huko Niamey kuwataka kuondoka mwezi Machi mwaka jana. Jeshi la Marekani limetangaza siku ya leo kwamba limekamilisha operesheni ya kuondoka kwa vikosi vya Marekani pamoja na vifaa vyote vya kijeshi kutoka katika kambi ya 201 ya vikosi vya anga huko Agadez imekamilika. Kamandi ya Afrika ya jeshi la Marekani la US African Command imesema katika taarifa hiyo. Nchini Ukraini tunaambiwa nchi hiyo imekosoa Mali kukata mahusiano. Ukraini imekosoa hatua ya Mali kukata uhusiano wake wa kidiplomasia pamoja na Kiev na kuita kama ni uamuzi usioona mbali na uliochukuliwa haraka bila kufanya uchunguzi wa kina. Ukraini imeeleza kuwa hakuna ushahidi wowote uliotolewa kuonyesha kuwa nchi hiyo imehusika kwa namna yoyote ile katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi wa Mali na mamluki wa kundi la Urusi la Wagner. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraini imetoa taarifa hiyo kwenye tovuti yake baada ya Mali kutangaza siku ya jana kwamba inataka kusitisha mara moja uhusiano wake pamoja na Kiev baada ya msemaji wa shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraini kukiri kwamba nchi hiyo ilihusika katika mapigano yaliyosababisha vifo vya wanajeshi wa Mali pamoja na wapiganaji mamluki wa Urusi wa Wagner. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba maafisa takriban 100 wa polisi wa DRC Congo wamekimbilia nchini Uganda. Msemaji wa jeshi la Uganda amesema kwamba maafisa 100 wa polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia Uganda mwishoni mwa juma, huku mapigano kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la Kongo yakipamba moto zaidi. Meja Kikonko Tabaro amesema siku ya jana kwamba maafisa hao wa polisi wameingia Uganda kupitia mpaka wa Ishasha katika wilaya ya Kanungu kusini magharibi mwa taifa hilo la Afrika Mashariki. Tabaro ameeleza kuwa polisi hao wa Kongo waliokuwa na bunduki 43 pamoja na risasi kadhaa walipokonywa silaha hizo. Msemaji wa jeshi la Uganda ameongeza kuwa wanawake wajawazito, wakina mama wanaonyonyesha na watoto wadogo wakiwa ni miongoni mwa wakimbizi hao kutoka nchini Kongo. Wanasema katika muda wa siku 4 zilizopita zaidi ya wakimbizi 2500 wamekimbia vita nchini Kongo na kuingia nchini Uganda. Msemaji wa jeshi la Uganda ameongeza kuwa wanawake wajawazito, wakina mama wanaonyonyesha na watoto wadogo wakiwa ni miongoni mwa wakimbizi hao kutoka nchini Kongo. Wanasema katika muda wa siku 4 zilizopita zaidi ya wakimbizi 2500 wamekimbia vita nchini Kongo na kuingia nchini Uganda.